Chorus yako ipi ambayo ilikufanya ukasema huyu Beka Title sasa huyu ndio Beka Title mwenyewe ambaye anahitajika kwenye game?
Chorus nyingi nimefanya na nyingi sana nazikubali, ila chorus ambayo naikubali naipenda sana ya hakuna tena kelele, wanaume kwenye misele, wanawake vigeregere, jiji zima wote kimya kimya. Hiyo naikubali sana, yeah.
Hiyo ilikuwa noma ile.
Ile ilikuwa noma sana.
Share na sisi moment kidogo ilikuwaje ya studio mpaka hii inakuwa ni moja kati ya chorus noma kwa upande wako.
Moment ilikuwa kali kwa sababu ushirikiano ulikuwa na Mr Blue, kwa sababu ndio tulikuwa tunashirikiana sana kwenye upande wa chorus, lakini pia na BOB wenyewe na Micharazo walikuwa kwenye upande wa flows na kujipanga, walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapata vibe pia kupitia wao akina Nyandu wanapokuwa wanachana zile verse zao. Kwa hiyo mtu kwa ukiwa mtu wa kuimba ukiwa unamsikiza mtu wa hip hop anavyochana, kwa hiyo unapoona kitu unakipata hususan akiwa mkali. Na kwa hiyo hata BOB Micharazo walikuwa ni kwanza ilikuwa kundi kali na marapa wake walikuwa wakali. Kwa hiyo kwangu ilikuwa inanirahisishia mimi kuwapigia chorus kali.
Okay.
Yeah.
Sawa, inspiration kuna namna yoyote ilitoka kwa Mr Blue?
Inspiration
Yaani kuna vitu ambavyo ulijifunza kutoka kwa Mr Blue?
vingi sana. Mr Blue kwanza ni mtu ambaye huwa sio mtu wa kusema labda akaandike nyumbani. Bali sasa yeye huwaga akifika studio akisikiliza beat anakuwa ana vibe fulani kali. Kwa hiyo alafu ni mtu ambaye kanisaidia vitu vingi sana. Yaani mpaka mimi kuwa Beka Title ana mchango mkubwa sana kwenye game. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye namkubali, alafu ni mtu ambaye yani azeeki, naweza nikasema yuko mpaka sasa hivi yani. Hata ukiona ngoma hizo za kina Diamond Mapozi bado yuko vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado mashabiki wanamkubali, mimi pia namkubali, ni mwanangu, familia yangu. Kwa hiyo yani Mungu aendeleze kumweka.
Sawa. Unajisikia vibaya kama mimi ninavyojisikia vibaya amefanya makubwa kwenye game na hakuwahi kupata tuzo?
Ya, hiyo najisikia vibaya pia. Yani kutokana na utaratibu nafikiria bado sio mzuri. Kwenye upande wa tuzo, Baraza la Sanaa huko COSOTA, kwenye waziri wa sanaa na michezo. Kwa hiyo nafikiri Mwana FA nafikiri yeye analisimamia vizuri, lakini kwa miaka hii naamini mambo yatakuwa vizuri tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu tuzo, upande wa tuzo bado hatuko vizuri, lakini uongozi huu nafikiri kila kitu kitakuwa poa. Yeah.
BOB na Micharazo ilikuwa ni familia au ulikuwa ni moja kati ya memba wa hayo makundi mawili?
Ni makundi mawili lakini pia ni familia, ni watu ambao tumekuwa pamoja, ni tuseme ni muda mrefu tuko wote, tunaonana muda mwingi. Kwa naweza nikasema mshakuwa ndugu, mshakuwa familia. Ndio maana ikawa rahisi pia sisi kufanya combination kama ile, kutoa ngoma kama vile zikafanya vizuri, ilikuwa ni kitu rahisi kwa sababu ni watu ambao tunajuana muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa kwenye kundi lipi, BOB au Micharazo?
Mimi niko BOB. BOB ambao ni mimi, Nyandu, Uswege Master, Brad Gaza, Emba Boshen, Maniga Waxela, Babi MC. Kwa hiyo Micharazo kuna Mr Blue, kuna Babi MC, kuna Chris the Don, kuna Cotton Pamba, kuna Smash Rosso. Yeah, yani hivyo, yeah.
Okay. Na kwa upande wako unaliona kundi la BOB likirudi kwa sababu na Micharazo, kwa sababu watu wamekuwa wakiliulizia sana, lakini nyie kama memba hakuna hata mmoja ambaye ameonekana kama anataka kulirudisha au kundi liwepo.
Mungu akijalia tunaweza kwa sababu majukumu mengi na mambo ya kifamilia sasa hivi watu wamekuwa watu wazima. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, sisi tunaweza tukarudi muda wote kuanzia sasa na ngoma zikatoka. Kwa najua watu wametumiss kama mambo yakienda vizuri, yani mipango ikikaa sawa, kwa sababu kila mtu anakuwa na project zake. Kwa hiyo sometimes nakuwa tuonani. Lakini kama ikitokea mashabiki zetu wanatujua, lazima tukiwashe. Yeah.
Sababu ya ule umoja kuvunjika ulikuwa ni nini?
Umoja hujavunjika, yani labda kusema kustopisha kufanya kazi. Yani naweza nikasema tuliamua bwana, sasa hivi kila mtu kishakuwa mkubwa bwana, kila mtu afanye jambo lake. Ni hivyo. Kwa sasa mwisho wa siku pale kwa kila mtu tuona mambo yake. Ukaoa, huyu ana familia, watoto, tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo naweza nikasema ni ujue kila hatua inapo yani kila hatua wanasema kila hatua dua, na kila hatua ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yeah.
Kwa nani hasa kwenye kundi alitoa wazo la BOB na Micharazo kila mmoja aendelee na mitikasi yake?
Ni sisi wenyewe wote. Yaani bwana ngoja bwana sasa hivi kila mtu ngoja tujaribu kutoa ngoma kila mtu. Kwa hiyo yani tuseme tumetulia, hatujaamua kurudi kufanya tena kazi. Lakini hamna kusema labda kuna ugomvi ulitokea tukawa tuongei, hapana. Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na tofauti ya namna yoyote ile.
Hakukuwa na tofauti. Sometimes japokuwa mashabiki wanawazaga hivyo vitu, wamegombana, labda wanaweza wakaona mimi nimefanya nyimbo na Gaza labda Uswege, Nyandu hayupo, Mr Blue hayupo, akasema Beka kaanzisha kundi lake, labda kuna ugomvi. Hapana. Inakuwa sometimes wana wengine wanakuwa hawapo, pia kuwapata inakuwa ni vigumu, wako kwenye show, wako kwenye tour. Kwa hiyo mnaopatikana mnaweza mkafanya collab. Na utakiangalia zile collab ukiachana na B.O.B tulivyofanya zamani, hizi ambazo nilikuwa nawashirikisha washikaji, kama kuna ngoma yangu inaitwa AEO, nini, ngoma nyingi. Kwa hiyo ni wana nimewashirikisha mimi, sio kwamba eti B.O.B na Micharazo. Utakuta Beka Title featuring Gaza, Swege, Jiga, nani nani, yeah.
Kuna siku za hivi karibuni mmewahi kukutana mkawa pamoja au baada ya maisha kuendelea kila mmoja amekuwa na mitikasi yake?
Tunakutana kama Gaza, tunakutana sana Uswege na Nyandu pia tunaonana sana kwa sababu mitaa yetu ndio ile tuko mara nyingi waga tunaonana. Sisi watoto wa Kinondoni kwa muda mwingi tunakuwa tuko Kino, labda kwa kuna tour umesafiri, lakini tunaonana. Naweza kapita ba mwezi labda au wiki mbili mkaonana. Baisa pia tunaonana japokuwa iko Tabata, lakini huwa tunaonana. Yeah.
Na ushawahi kwenda kumtembelea labda?
Muda mrefu sijaenda home kwa sababu ya ndo kama hivyo mishemishe, lakini tushakutana Kinondoni kwenye video ya Gaza, tukaongea vitu vingi, kwa hiyo huwa tunaonana pia.
Lakini kuna kazi za B.O.B na Micharazo ambazo bado ziko studio na labda huenda pia mkihitaji kuzitoa zinaweza zikatoka na ziko ndani ya wakati.
Yani kazi ambayo tushai kurekodi, kuna baadhi ambazo tulirekodi ambazo hatuko wote. Ni kama hivyo nilivyokuambia, ba collab nimefanya na washikaji. Yeah, na mara mwisho tuliacha kazi hapa kwa Makochali, nafikiri kwa ni beats tu, hatujaingiza vocal, ni muda mrefu. Yeah, lakini kama ikitokea tutakutana vizuri tukakaa, kwa sababu kinachobana majukumu, kila mtu anakuwa na ratiba zake na mambo yake. Yeah, lakini ingekuwa kama ile mwanzo watu hawana majukumu ya vile, ingekuwa kazi zinatoka muda wote. Lakini na imani mashabiki wamemiss hichi kitu, kwa hiyo inaweza ikatokea lolote muda wote. Yeah.
Muda umeenda, ni vitu gani unavikumbuka kwenye ule umoja wenu wa B.O.B na Micharazo wakati mko pamoja mnafanya mashut up kimya na magoma mengine makali makali?
Vitu vingi kwa sababu bado tunaonana, kwa hiyo naweza nikasema vitu vingi, movement zile zile kama za sasa hivi tunafanya music, maisha yetu tunategemea muziki, kazi yangu ni muziki. Kwa hiyo yani ni vitu kama vinajirudia naweza nikasema. Yeah.
Familia ya kwenu haijavunjika, yani ni kila mmoja tu anafanya mitikasi yake. Lakini tuna makundi yalikuwa mengi hapa, yamebaki machache sana sasa hivi, yamekuwa yakivunjika na vitu vingine kama hivyo. Sababu zinakuwaga ni nini hasa watu wanakuwa pamoja afu baadaye wanagombana, kunakuwa kuna maneno mengi na vitu vingine?
Inategemea labda sometime inakuwa maslahi, na muda mwingi inakuwaga ni maslahi naweza nikasema. Yeah. Kukiwa mna maelewano mazuri, maslahi yanakuwa hamwezi kuelewana kwenye maslahi. Kipato kimepatikana, kila mtu anataka achukue hivi na hivi, kwa hiyo ndio maana kila kitu takiwa kiwe kina management. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta kundi fulani labda limevunjika, lilikuwa labda halina management, waliamua tu wao wenyewe.
Okay, kwa upande wako sio kitu ambacho nafikiri mara nyingi unaulizwa, lakini sio kitu ambacho pia umewahi kuweka wazi kwenye maisha yako. Naamini una mahusiano, lakini kwa nini uyawekage mahusiano yako wazi?
Mimi sio mtu wa hivyo kwanza. Mahusiano ni vitu ambavyo vitu vyangu ambavyo havihusiani na Instagram wala wapi. Hivyo ni vitu vyangu vya kifamilia zaidi, kwa hiyo. Yeah.
Ya kifamilia maana yake una familia?
Familia lazima uwe nayo. Mimi na watoto na yeah, kwa hiyo hivyo.
Au sababu ya kutoweka mahusiano ni una wapenzi wengi?
Hamna. Mwanamke wangu yupo ananipenda. Huyu jamaa bana.
Wapenzi mengi, yani wapenzi wengi.
Haiwezekani.
Sasa huwezi kumweka kwa sababu wengine wakiona watachukia.
Hamna, hoja unatafuta matatizo, mimi nakwambia hamna, mwanamke wangu bana ananipenda na ananiona hapa na mimi pia nampenda, kwa hiyo naweza nikasema mama watoto jiamini, wewe ni uko peke yako hivyo yani. Yeah, anajua nampenda, yeah.
Miaka mingi ya mahusiano bila ndoa nayo unaiwekaje?
Kuoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo panapo majaliwa tutaoa, yeah.
So kuoa ni michango.
Mimi sitaki michango. Sitaki. Kwa sababu mimi naoa mimi nakuwa ni eti wewe ni kwa kuombe mchango wakati ninaoa mimi. Mimi nitatoa kadi, nitawaalika washikaji waje kwenye shughuli basi. Yeah.
Anakuangalia hapa sasa hizi, hebu mtumie salamu, ujumbe umfikie.
Nani?
Mama watoto.
Nitamuoa, kwa hiyo nitakuoa, kwa hiyo usijali mama watoto. Kwa hiyo kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, na Waislamu wanasema subira huvuta heri, kwa hiyo kila anayesubiri ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Jina lake linaanzia na herufi gani?
Hivyo tuachane na hapo.
Nilijua tu lazima Beka Title aruke kwenye hili. Lazima aruke. Mita 100.
Hamna.
Shuti ya Aziz Ki ya mbali.
Hamna, unajua unataka kunichonganisha tu, ili haiwezekani.
Sawa bwana, una nafasi ya kuambia washikaji kama wanataka kukumbuka chochote, kazi zako zinapatikana vipi, lakini mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe unapatikanaje?
Mi bwana, kazi zangu zinapatikana kwenye all digital platform zote za music, yani kote kunapatikana music, mimi Beka Title nipo. Instagram, kwenye mitandao ya kijamii natumia Beka Title_TZ, Twitter Beka Title TZ, Facebook Beka Title TZ. Kwa hiyo mnaendelea kunisupport, pia msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, natumia Beka Title, ngoma zangu, project zangu, kila kitu changu, taarifa zangu zote ziko pale. Nawapenda sana. We take over like never before.
Spotlight.